Naomba nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kipindi cha Julai 2021 hadi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kusimamia sera za uchumi jumla, kuweka malengo na shabaha kama msingi na kanuni wa kutunga sera na mwelekeo wa kujenga uchumi jumuishi, himilivu na endelevu. Ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Ongezeko la ukuaji limetokana na jitihada zilizochukuliwa na wizara chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kuathirika na Uviko 19. Miongoni mwa hatua mahususi zilizochukuliwa na wizara ni kuwezesha upatikanaji wa mikopo usio na masharti kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF wa shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa kinara wa mazungumzo hayo.